Saudi. Miche mimi naongelea kuhusu mambo ya baba. Baba ameshakoa maandamano. Maandamano ni shaimpepe. Watu wa UDA mlisema ni bottom up. But hamkujua kumbe ni matako juu, matako chini. Saa hii mliambiwa hamkusikia. Saa hii beonge kishuka chini mchele inapanda. Gotire mosherere, gotire waru, na gotire na makuta makoruga. Mimi ninawaambia, tuliambiwa. Uhuru akatuambia na modisho nimekora. Hatukusikia. Sasa tuko wapi? Saa hii land zetu za Wakikuyu ndo tunadaiwa tax. Saa hii mtakuwa mkilipia tax za lands. Saa hii tutakuwa tunahangaika saa hii. Sasa nikuulize, saa hii Mheshimiwa Ruto, ni Wakikuyu na tulikufanyia nini? Kila saa tu tax, tax, modo wa nyumba ne tax, ne tax, ne tax rere. Na ni sisi ndo tulikuwekea vote zako. Unataka tuanzie wapi Mheshimiwa Ruto? Sasa hii ndio umepatiwa mini score ya D. Ilhali shillings they are weakening. Sasa hii shilingi ya Kenya haina value. Ukipeleka shilingi ya Kenya Tanzania it is valueless. Sasa hata mtu akiwa na 100K ni pesa kidogo. Hii pesa ni kidogo.
Pesa ndio hii.
Sasa hii shilingi ina value ndio hii.
Sasa hii hata itumiki.
Haitumiki, ina value.
Na wanatengeneza wanapelekaga wapi? Na kila siku hii inaendaga wapi?
Hii ina
Si ndio hii?
pesa shilingi haina value ndio hii usiku maana naonyesha.
Si ndio hii?
Shillings haina value, shillings haitumiki, muone nakwambia haitumiki.
Ukienda hapo naambia itumiki. Na inatengenezwa kila siku.
Sasa hii pesa itaelekea wapi?
Haitumiki.
Hata Tanzania yenyewe wamekataa kuchukua.
Ukienda pale unarudishiwa change. Na inatokaga wapi?
Exchange.
Inatokaga wapi?
Wapi?
Ukienda pale inatengenezwa mpya mpya.
Mpya mpya mpya. Ndio hiyo mpya mpya.
Mpya mpya. Si ndio hii?
Na imechorwa nani kwa uso? Imechorwa nani?
Imechorwa
Ni Gachagua au nani? Ni Gachagua.
ni ule baba ya nani? Baba ya Ruto.
Baba ya Ruto ule. Sasa ndio siku maana namuonyesha. Gharama ya maisha imepanda. Hatukatai Gachagua na unatetea kama maokas. Unatutetea kwa njia vipi? Okas ndio sisi tunafukuzwa na makanjo. Lazima tulipie tax. Tunahangaika. Tunahangaika Mheshimiwa Gachagua. Kama ni Sakaja muongeleshe private, muongee na yeye. Lakini mambo ya kuingilia kazi ya Sakaja na wewe ni deputy president, inamaanisha you are the biggest DO. Na mimi nimekuambia juu baba raundi amesema acheki maandamano ni shaimpepe, na ameamua maandamano ni shaimpepe, na ikiamka imeamka, hakuna kulegeza. Kama ni wheelbarrow tuende ma wheelbarrow hii nje. Mlisema ni bottom up, sijui kazi ni kazi, wera ni wera. Wera ke mimi nipeleke mtoto wangu shule ati ile hali nampata ati akichimba sewage. Hiyo ni ujinga, hiyo ni ujinga. Negoma rere negoma. Ati mimi mtoto wangu ati nipeleke ati nisomeshe mpaka form 4. Ati na radhi tena na Korea. Mogoda nie. Ni murarota rere. Mimi ninawaambia ni kubaya. Hiyo ujinga ya kusema bottom up, kazi ni kazi, hapana. Kama mtoto amesomea kazi ya dentist, wacha kuwe dentist. Kama ni kazi ya walimu, si kupata ati mtoto si ati kazi ya kuchimba mtaro. Hii si kazi. Unapata watu wanakaa 3 months bila kulipwa. Unataka wafanye aje? Sijui ukikata kila saa sijui housing levy. Sisi Ruto tuko na kwetu. Tuko na mashamba. Hii mambo ya manyumba, ukitaka kazi ya manyumba, hiyo kama hiyo pesa ni yako ni ya. Na tumekuambia hatukuogopi. We are not afraid of you. Hii 2024 badilisha uchumi. Badilisha nini uchumi? Uchumi ni mbaya.
Alisema atabadilisha baada ya miaka 3.
Wapi? Tatu ni kwake. Hiyo labda apeleke Sugoi, apeleke watu wa Sugoi michele na watu wa Murang'a au Nyeri.
Mimi nitawaongeza waru.
Sasa nimemalizia hapo, lakini siku ingine na hii mambo ya mabasari, hataki subsidy ya fertilizer. Tunataka basari kwa watoto wetu. Juu next year ni January hii kuingia kwa shule, school fees nini,
Ati alikuwa anataka kufunga.
Ajifungie mwenyewe. Nimemalizia hapo. Kwa majina ni Mama Soe.